Habari za saa hizi mabibi na mabwana, mimi ni Engineer Noel K. Ngowi, ni mhandisi mshauri, ni mwandishi wa vitabu, ni mchangia mada. Katika miaka mitatu iliyopita, 2018, 2019 na 2020, niwasilisha mada Arusha kwenye mkutano wa Taasisi ya Wahandisi Tanzania, na ili kutoa mawazo mbalimbali juu ya maendeleo ya taifa letu na teknolojia na kwenda kwenye Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo leo hii nimeona niwakumbushe wahandisi wenzangu mambo ambayo tuliongea, maana tulikuwa tunakutanika tu, tunatoa mada, tunapigiana makofi, alafu mwisho wa siku tunaenda kula nyama huko na kunywa na nini, alafu tunasahau kile ambacho tuliongea. Mwaka 2020 niliongea juu ya a discussion of brainstorming as a tool for technological development in Tanzania. Yaani mjadala juu ya kuchanga mawazo kama njia ya kupata maendeleo ya kiteknolojia hapa Tanzania. Tanzania tunahitaji teknolojia ili tuweze kufanikiwa kwenye uchumi wa viwanda, kama alivyokuwa anasema Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwamba Tanzania yetu au Tanzania yake ni Tanzania ya viwanda. Napenda niwakumbushe Watanzania wenzangu ya kwamba, au niwaambie kama mlikuwa hamjui kwamba mataifa matajiri duniani mengi sio yale yenye rasilimali, ni yale yenye akili. Nilikuwa namuuliza engineer mmoja kutoka Japani kwamba ninyi Japani mna rasilimali gani? Akasema we have nothing but rice. Hatuna chochote, tuna mpunga tu. Hawana mbao, hawana nini, lakini ni nchi tajiri. Na wanatusaidia sisi eti Tanzania. Wakipigwa na tetemeko la ardhi tunaambia jamani, pamoja na tetemeko la ardhi poleni sana, lakini msahau kutusaidia. Kwa hiyo ni vizuri akili zetu ziweze kufikiria zaidi. Ni kana kwamba tukimaliza vyuo vikuu tunazima switch za akili. Na changamoto moja tulionalo kama wasomi na kama wahandisi ni kwamba hatuna mahali ambapo tunakaa na kuchanga mawazo. Kwa hiyo nataka niwakumbushe wahandisi wenzangu kwamba hii mada niliwasilisha na kwamba inatakiwa ifuatiliwe. Na ningependa kuwaambia kwamba swala la brainstorming au kuchanga mawazo inasemekana ilianzwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Alex Osborn mwaka 1939. Huyu alikuwa mmiliki wa magazeti, matangazo, alikuwa anafanya biashara ya matangazo. Kwa hiyo alikuwa anataka kuboresha matangazo yake ya kibiashara. Kwa hiyo wakawa wanakutana na wafanyakazi wake kuchanga mawazo kwamba wafanyeje ili kuboresha matangazo yao. Lakini pia ujue kwamba Thomas Edison ambaye tunamjua kwamba ndio mgunduzi wa taa ya umeme alikuwa na kikundi chake cha kuchanga mawazo. Tunamjua kama mwanasayansi, lakini hakuwa mwanasayansi tu, alikuwa ni mfanyabiashara. Kwa hiyo alijenga nyumba na akaweka watu, akaajiri watu ambao kazi yao kila siku wanafika kazini kuchanga mawazo. Je, sisi wahandisi wa Tanzania ni wapi huwa tunachanga mawazo yetu? Kuna mambo fulani ambayo yanatakiwa kwenye kuchanga mawazo. Anasema kwamba zingatia zaidi idadi. Kwanza uwe na, yani tafuta, ukitaka mawazo mengi, tafuta mawazo mengi tu. Kama unataka kupata mawazo mazuri, ruhusu mawazo mengi. Alafu anasema usihukumu mawazo ya wengine. Yaani hata mtu akisema mawazo hata kama ni ya kijinga, wewe mwambie sawa, andika. Kwa mfano unataka ku design labda pale kwenye labda kwenye mataa mahali fulani unataka ku design. Kwa mfano kabla hatujajenga ile flyover pale Ubungo, tungechanga mawazo, pengine mtu mwingine angesema tutengeneze magari labda yatakayoruka. Sawa, na wewe unachukua, yani unachukua kama wazo, usimhukumu, wewe mawazo yako ya kijinga, hapana. Kwa hiyo usihukumu mawazo. Mawazo mengine yanafaa kwa hifadhi mawazo mengine kwa matumizi ya baadaye. Hizo ni moja ya kanuni za kuchanga mawazo. Ruhusu mawazo ya kufikirika, hata kama ni mawazo yenyewe yanaonekana yani ni kama ya kufikirika. Unajua kufikirika au kusadikika. Wewe ruhusu tu. Mwanzoni usiyapige na kuyaondoa mawazo ya watu wengine. Jenga mawazo ya kufaa kwa hivi sasa na baadaye. Kwa hiyo ni kanuni ambazo unatakiwa uzingatie wakati unachanga mawazo. Thomas Edison alikuwa na matechnician, alikuwa na nini? Alikuwa na watu mbalimbali. Hakuangalia tu elimu kwamba huyu amesoma sana, huyu hajasoma.
Wakati mwingine hata mtu ambaye hajasoma anaweza kukupa mawazo mazuri na ukatengeneza teknolojia fulani. Na Thomas Edison aliweza kutengeneza hati miliki au patenti zaidi ya 200 za vitu mbalimbali, na akauza kwa watu ambao walikuwa wanahitaji teknolojia. Kwa hiyo Thomas Edison sisi tunajua kwamba ni mwanasayansi, lakini alikuwa ni mfanyabiashara pia. Kwenye shirika wanasema changa mawazo, tengeneza taswira, yani visualize. Kama unataka kuboresha labda taasisi fulani, jenga huduma au bidhaa, alafu yani unaweza ukachanga mawazo kwamba nitakuwa natengeneza ice cream, baadaye ukatengeneza hizo ice cream, lakini anasema fanya tathmini. Yani kuna vitu hivyo ambavyo ni muhimu sana kama unataka kuchanga mawazo katika kampuni yako au katika biashara yako. Kwa hiyo kuchanga mawazo ni jambo la muhimu sana kwa taifa au kwa jamii. Hatua za kuchanga mawazo, kuna mahali ambapo tumeandikiwa juu ya hatua za kuchanga mawazo kama nilivyoziandika kwenye makala yangu. Kwanza, ainisha tatizo, define the problem. Alafu anasema set out layout context, weka mipaka kwenye tatizo unalotaka kutatua. Sio kwamba unataka siku moja unakutana mnataka kumtatua kila tatizo, hapana. Jenga wazo fulani, nataka kutatua tatizo hili, lakini nataka niishie hapa, haya mengine labda nitatatua kesho au nini. Alafu tafuta mwezeshaji, lazima upate mtu sahihi. Kwa mfano unataka kuanzisha kiwanda au na nini, labda mtafute mechanical engineer, unaona, ambaye ndiye atasimamia, atawezesha, yani ana ufahamu fulani ambao utasaidia. Hata watu kushinda kwenye uchaguzi, si ndio wanachanga mawazo? CCM wanakaa mahali wanachanga mawazo, Chadema nao wanakaa pembeni na nini. Lakini tusiishie kwenye siasa tu, hata kwenye teknolojia ni vivyo hivyo. Anasema tafuta mwezeshaji, pick the right facilitator. Karibisha watu sahihi, yani usikaribishe kila mtu kwenye uchango, karibisha mtu ambaye kweli atatoa mawazo yataka kufanya ufanikiwe. Kwa mfano anasema Thomas Edison alikuwa anajua, katika sifa moja ya Thomas Edison alikuwa anajua watu sahihi kwa ajili ya tatizo fulani. Alikuwa anajua mimi leo nataka kutengeneza labda kitu cha mechanical na mhitaji fulani na yule, hiki kitu ninachotaka kubuni leo ni cha umeme, najua fulani na fulani na fulani watanisaidia. Kwa lazima utafute watu sahihi, wakaribisha watu sahihi, weka agenda, alafu fanya zoezi husika, yani la kuchanga mawazo. Je, wahandisi tunahitaji kukaa na kuchanga mawazo? Kwa sababu ukiangalia tuna matatizo mengi, vijana hawana ajira, si ndio? Watu wana graduate engineering lakini hawana ajira. Hiyo ni moja wapo. Sasa hivi pesa tumekuwa na upungufu, watu wanafunga makampuni, wanafanya nini? Ni vizuri kama wahandisi tukakaa mahali pamoja tukachanga mawazo. Namba 3. Kuna baadhi ya mambo ambayo niliyataja ule mwaka 2020 kwa wahandisi wenzangu, kwa sababu nilitaka tupate mahali pa kuanzia. Kwanza niliwaambia kwamba tunatakiwa tuchange mawazo juu ya mashine za msingi. Je, kwa nini hatuwezi kutengeneza mota? Hatuwezi kutengeneza engine? Hatuwezi kutengeneza pampu? Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilitaka kuwachokoza wahandisi kwamba tuanzie hapa, tufikirie juu ya mashine za msingi. Jambo la pili ni sekta ya ujenzi. Sekta ya ujenzi kwa mfano, kuna crane hizi sehemu mbalimbali, kuna crane za kunyanyua mizigo na nini. Umewahi kuona magorofa yanajengwa, tunahitaji crane, si ndio? Hizi crane kwani lazima zitengenezwe nje? Unaona? Je, vitu kama mixers za umeme na vitu kama hivyo. Kwa nini bearing kwa mfano kwenye madaraja, kwenye majengo, sehemu mbalimbali tunaagizia bearing? Na bearing kama plate tu. Ukiangalia zina kazi ya bearing ni kubeba mzigo kutoka sehemu ya juu ya jengo au daraja kwenda sehemu ya chini. Unaweza kuweka plate au nini, lakini ukaruhusu labda tetemeko likitokea, kuna jinsi unavyoweka, una control tetemeko, unaona, unaruhusu movement fulani, unazuia movement nyingine kwenye jengo, kwenye daraja, kwenye nini, matetemeko ya ardhi na vitu kama hivyo. Zile bearing ukiziangalia ni simple, na kusema kweli nimewahi kujaribu kutengeneza bearing na zikatumika sehemu mbalimbali kwenye madaraja.
Kwa hiyo sio kitu kigeni, lakini tunaagizia bearing kutoka nje. Kwa hiyo sekta ya ujenzi ni sehemu mojawapo ambapo tukichanga mawazo tunaweza tukafanyaje tukapata maendeleo. Angalia mashine kama za test slump, naona kuna mashine za kutengeneza cube, kuna mashine nyingi, kuna sio mashine, ni kifaa. Kuna vitu vingi ambavyo ukiviangalia ni rahisi sana, lakini tunaagizia nje. Wahandisi tunatakiwa tuchange mawazo pamoja. Kingine nilichoongea na wahandisi wenzangu ni swala la kilimo na kuchakata mazao. Hivi vitu vyote tuna, kwa mfano 90% ya korosho zote kutoka Tanzania zinaenda nje bila kubanguliwa. Je, wahandisi, sio swala letu tunapaswa kujadili? Na katika Afrika kuna nchi ambazo ni maarufu kwa korosho ni Tanzania na Msumbiji. Ina maana Kenya hakuna korosho, au hata kama anazo ni kidogo sana. Na nini? Kwa nini sasa tusijenge teknolojia za kubangua hizo korosho na nini? Au sio jukumu la wahandisi? Jambo jingine, sorry, kwenye teknolojia hiyo ya kuchakata mazao, sorry, kuna swala la ngozi kwamba Tanzania ni nchi ya pili Afrika kwa mifugo na 11% ya mifugo ya Afrika inatoka Tanzania. Lakini unajua hizi ngozi hizi za mifugo yetu tunapochinja tunatengeneza supu na nini, baada ya kutengeneza makoti, majaketi hayo, kutengeneza viatu, kutengeneza nini. Je, hili sio swala la wahandisi ambalo tunapaswa tuweke vichwa pamoja na kuchanga mawazo? Unaona? Na nikafikiria juu ya workshop technology, teknolojia ya karakana. Kwa nini hatuna wahandisi wote? Ni wahandisi wachache sana anaweza kuambia nina karakana ambapo naweza nikachonga vyuma, naweza nikachonga bolti, naweza nikafanya nini. Je, hatuwezi kuwa na karakana zetu sisi kama wahandisi? Au kazi yetu ni kusimamia tu miradi na kuwa mikoa na kuwa wilaya na vitu kama hivyo? Kwa hiyo kuna umuhimu wa wahandisi kukaa pamoja na kuchanga mawazo. Teknolojia za ngozi nimeshaongea. Kuna vitu kama computer aided manufacturing. Je, hatuwezi na sisi wa Tanzania tukaamua kutengeneza mifumo ya kutumia kompyuta kwenye kuzalisha vitu? Yaani unakaa kwenye kompyuta yako, una direct kompyuta inachonga chuma kwenye umbo linatakiwa na nini na vitu kama hivyo. Je, haviwezekani? Tatizo ni kwamba hatujakaa mahali na kuchanga mawazo. Sitaongea kwa undani juu ya swala hilo, lakini tunaweza kuongea baadaye swala hilo. Kuna swala la kutengeneza industrial centers, centers za viwanda. Je, Watanzania wasomi wahandisi wa Tanzania hatuwezi tukachanga mawazo? Tukumbuke wahandisi kwamba sisi ndio tunasimamia Stiegler's Gorge, sisi ndio tunatumia SGR, miradi ya SGR, sisi ndio tunanunua ndege wahandisi, si ndio? Na wakati ule hata katibu mkuu kiongozi kwenye ofisi ya rais alikuwa ni John Kijazi, ni mhandisi mwenzetu. Yaani privilege yote tunayo, lakini ni wapi huwa tunakaa na kuchanga mawazo na kutafuta potential yetu katika swala la kuendeleza viwanda na ushiriki wetu katika viwanda. Yaani ni kana kwamba viwanda tunaona kama sio kazi ya wahandisi, kazi yetu ni kusimamia tu miundombinu, na ni jambo ambalo sio kweli. Kwa hiyo tukikaa na kuchanga mawazo kama wahandisi, taifa letu litaendelea na itakuwa kweli ni nchi ya viwanda kama tunavyosema, sio kinadharia. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na industrial areas, industrial parks. Kwa nini tusiandae industrial area? Kwa mfano kiwanda cha Toyota na Mercedes Benz, nilichosikia ni kwamba walitafuta eneo wakagaa, hapa patatengenezwa vioo, hapa itatengenezwa pampu, hapa itatengenezwa labda gearbox, hapa itatengenezwa hivi. Ni makampuni tofauti, alafu kila mmoja analeta sehemu yake kwa wakati wake na vinaunganishwa sasa kwenye kiwanda cha Toyota au cha Mercedes. So kwa hiyo niseme wahandisi kukaa pamoja na kuchanga mawazo, na mimi hata jinsi ya kupata fedha nayo ni sehemu ya kuchanga mawazo. Kuna swala la nguo na mavazi. Je, tunalima pamba na nini?
Je, kwa nini hatuwezi kuchakata hiyo pamba tukatengeneza nguo na mavazi? Tulikuwa na viwanda vya nguo na mavazi na nini. Kwa nini vimekufa? Tufanyeje angalau tuwe na kakiwanda kamoja? Mimi na rafiki yangu mmoja namfahamu, alisomea mambo ya textile engineering Uingereza, kwa sijui ni Manchester, sijui ni wapi, lakini ameishia kufundisha tuition. Unaona, sisi wahandisi tunaona kama si watengeneza kazi, bali ni watafuta ajira. Yaani kazi tunangojea tenda itangazwe au ajira itangazwe tuombe. Wahandisi nafikiri hapa tulipo tupo chini ya viwango. Kuna andiko moja nasema kwenye Biblia kama kuna balaa moja nimeona chini ya dunia, chini ya jua, na balaa lenyewe ni kuona kwamba mtumwa anatembea juu ya farasi alafu mfalme anatembea kwa miguu. Kwa sababu gani? Hatujakaa kwenye nafasi yetu. Yaani sisi wahandisi mchango wetu katika viwanda bado, kwa sababu hatujakaa pamoja na kuchanga mawazo pamoja. Kuna uchimbaji na uchakataji wa madini, kuna uzalishaji wa umeme mdogo, mambo mini hydropower na nini. Kuna teknolojia nyingi tunaweza kuzifanya, lakini hatukai pamoja na kuchanga mawazo. Na kuna fursa nyingi tu nyinginezo, lakini sasa hivi kuna vijana wana graduate kwenye vyuo vyetu, wanahitimu hawana kazi. Hata sisi wahandisi wenye miaka 60 ngapi, 50 wapi, tunatafuta kazi. Lakini kama tukiweza kutumia muda wetu kuchanga mawazo, tutaweza kupata ufumbuzi wa matatizo mbalimbali. Hata makampuni yetu labda ya uhandisi ushauri, mimi ni mmoja wapo katika uhandisi ushauri, tukikaa pamoja tunaweza tukasema kwamba tusiishie tu kwenye uhandisi ushauri, lakini tuende kwenye technological development, kuendeleza teknolojia. Kwa hiyo kuchanga mawazo ni jambo la muhimu. Mwisho ningependa kuhitimisha kwa kusema kwamba kuchanga mawazo ni muhimu sana sana. Hata taasisi za kihandisi kama taasisi ya usajili wa wahandisi ERB, taasisi ya Institution of Engineers Tanzania, Association of Consulting Engineers, vyuo vikuu na nini, tujenge utamaduni wa kukaa pamoja na kuchanga mawazo na kufuatilia yale ambayo tulijadili muda uliopita. Kwa mfano sisi watu tukihudhuria mikutano yetu ya wahandisi, mwaka ujao hatukumbuki mwaka jana tulifanya nini, na hatuna ufuatiliaji kwamba je, hili tulisema, tumefikia wapi. Tusikae tu kujadili juu ya swala afu hitimisho tuseme serikali ifanye hii, serikali ifanye hiki, serikali ifanye hiki. Kuna vitu vingine tunapaswa sisi wahandisi tujadili, tutafute ufumbuzi, tuwatangazie wananchi kwamba jamani, wananchi msikonde, kuna ufumbuzi kwenye tatizo hili na hili. Tutawatengenezea teknolojia ya kuzalisha ngozi, tumeshazalisha tayari, kwa hiyo tuna mashine, mnaweza mkapata mashine kwetu. Tumetengeneza teknolojia ya kubangua korosho, tumetengeneza teknolojia hii na hii, na hapo ndipo taifa litakwenda katika uchumi wa viwanda. Asanteni sana kwa kunisikiliza.